Nipo na shabiki la Kafu, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini shabiki pekee ambaye aliyepostiwa na tajiri bilionea wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji. Habari yako?
Habari salama, leo yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuweza kututanisha tena leo na kuweza kufanya interview. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri niko salama na niko vizuri kabisa kabisa, baada ya kupostiwa na tajiri kabla ya kuelekea mwaka mpya, kwa sababu tajiri kaniheshimisha, kajua kwamba tunaelekea kwenye mwaka mpya, lazima tukumbushane tuliyofanya zamani.
Uko vizuri?
Kwa hiyo maana amekumbusha yale ambayo tuliyafanya 2024, yeye akaamua kuyaweka kwa ajili ya kuuaga mwaka, na maana pale tumeuaga mwaka mimi na tajiri, kwa hiyo tunasubiria sasa matendo ya 2025. Kwa hiyo mimi nafikiri nimefurahi na nina furaha tele
Kwa mara ya kwanza unaona posti yako Mohamed Dewji Mo bilionea amekuposti, wewe ulijisikiaje?
kwa sababu mimi nilijisikia furaha, ingawa sio mara ya kwanza kuniposti, kwa sababu nimekuwa nikipostiwa mara nyingi. Posti yangu ya kwanza nakumbuka na tajiri ilikuwa 2021, lakini namna gani tukio ambalo nililifanya ndio watu wamekuwa tofauti, haikuweza kuonekana sura, kwa sababu nilikuwa natumia mfumo wa kujichora. Nafikiri kama ushawahi kuona picha ambayo mimi nimejichora picha Mohamed Dewji, ile pia ni ya kwangu. Kwa maana nilishawahi kupostiwa mara nyingi tu. Kwa kwangu ni maisha ya kawaida kupostiwa na tajiri, japokuwa ukishapostiwa unakuwa uko na furaha kabisa, unaamini kweli tajiri bado ananifuatilia na ananipenda, na ninaamini ipo siku tutakaa meza moja, tutakuwa tunajadiliana, kwa sababu unapopostiwa na tajiri bilionea, tuseme Tanzania namba 1 na Afrika kwenye namba 13, na maana ni jambo kubwa na ni jambo la heshima ambalo kama mimi shabiki nalipata na nina furaha nalo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni maisha mazuri na ni furaha kabisa kupostiwa na tajiri.
Kwa mara ya kwanza unakutana na Mohamed Dewji Mo, mlizungumza?
Mara ya kwanza tunakutana tulizungumza kidogo, lakini pia hata ile ya juzi ambayo tulikutana kwenye Simba Day tulizungumza. Nafikiri mazungumzo yanaendelea, lakini naamini tajiri huwezi kuzungumza naye kwa maneno mengi, ilikuwa tumekutana katika mwenendo wa jambo, kwa sababu tulikuwa kuna jambo la Simba Day, kwa tukuweza kuzungumza mengi sana. Lakini naamini wakati wa kuzungumza utakapofika katika usahihi zaidi na kuweza kusimuliana maneno mengi, mimi naamini ataniita, tutakaa tunazungumza, tuweza kuzungumza mengi kinaga ubaga wenyewe tunasema, na kuzungumza mengi kuhusu kile ambacho nilicho nacho mimi moyoni mwangu na ambacho yeye anakifikiria. Basi nafikiri tutaweza kushare mawazo na mimi nikachangia, kwa sababu kwa tajiri mimi sina jipya cha kumwambia, lakini ninaamini ninaweza nikasema jambo ambalo tajiri yeye hakulitarajia na basi likawa sehemu sahihi zaidi kwa kulisema kwake. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kwangu mimi, lakini naamini ipo wakati sahihi sasa tutakaa kuzungumza kama mimi ninavyotarajia, kwa sababu matarajio ya kuonana tumeonana, lakini bado sasa kuzungumza kwenyewe rasmi, tumekaa mezani kama tunavyozungumza mimi na wewe hapa, bado hatujafikia wakati huo.
Kwa mara ya kwanza ulisema ulizungumza naye, labda mliongea kitu gani kwa muda mchache ambao ulikutana naye?
Kwanza siku zote watu mnapokutana ni salamu, lakini pia Mohamed Dewji alikuwa na furaha baada ya kuniona mimi. Unanielewa? Akaniambia ndogo yangu pambana, naamini ipo siku tutakaa meza moja tutazungumza. Ndio jeno ambalo aliniambia ni hilo.
Alikwambia ndo hilo ambalo umeondoka nalo mpaka hivi sasa.
Yaani mpaka sasa hilo nimeondoka nalo na limenipa faraja, kwa sababu mtu anapokuambia tutakaa meza moja tutazungumza afu ni bilionea, mimi naamini wakati ukifika litakalozungumzwa litakuwa kubwa zaidi ya hili ambalo tumepostiwa. Kwa hiyo maana ni furaha, muendelezo wa kuendelea na furaha.
Timu yako inashuka sasa dimbani weekend hii. Kama shabiki wa Simba, matarajio yako ni yapi?
Mimi matarajio yangu ni fainali, ingawa huwezi kwenda fainali pasipo kupita sehemu mbalimbali, kwamba malengo yetu ni kwanza kufika robo fainali, nusu fainali na fainali yenyewe husika, kwa sababu malengo ya msimu huu Simba ni kucheza fainali. Kama tuna malengo ya kucheza fainali, tutahakikisha tunapambana ili kupita sehemu hizi. Lakini sehemu hizi tunapitaje? Lazima kikosi kiwe kizuri na coach awe ana mantiki mzuri ya kutengeneza timu yetu. Lakini bahati nzuri Mungu katujalia ndani ya msimu huu, baada ya kupita kwenye mateso ndani ya miaka mitatu mfululizo, tumepata kocha ambaye ana uwezo wa kuifundisha Simba na anaendana na kasi ya Simba, kwa sababu tumekuja kuangalia kwa mara ya kwanza anapata matokeo katika ukanda ule wa kaskazini baada ya zaidi ya miaka 21. Na ndio tangia tumepata 2003 na tumekuja kupata juzi hapa na wale wa Tunisia. Ina maana anaonyesha namna gani yeye ni kocha bora, na ndio maana mimi binafsi tangia siku ile baada ya yale matokeo nimemvesha cheo. Ina maana yule haitwi Fadlu, anaitwa Sir Fadlu. Kwa lazima uende ukaanzishe neno Sir. Ukimtaja jina lake utakuwa umemkosea adabu. Kwa lazima uanze na neno Sir. Unanielewa? Na mtu pekee ambaye anaruhusiwa kumvesha yule cheo cha Sir ni mimi peke yake ambaye ni shabiki la Kafu, na ndio maana nimeenda kumvesha cheo cha Sir. Kwa hiyo ina maana yule anaitwa Sir Fadlu Davids. Kwa hiyo lazima muite hivyo. Kwa hiyo ukimuita Davids peke yake utakuwa bado hujalikamilisha jina lake na hujalipa heshima jina lake. Unanielewa? Kwa sababu sisi matarajio ya msimu huu ni fainali, na kama ni matarajio ya fainali ina maana kocha anakifanya kila ambacho sisi tunakihitaji, na ndio maana ukuti shabiki yoyote wa Simba akilalamika Unanielewa kwamba anafahamu kocha nini anakihitaji na sisi nini tunakihitaji.
Ndio.
Naye mwenyewe kocha anaelewa kwamba malengo ya Simba yako wapi. Na ndio maana unakuta anatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kupambana, na bahati nzuri kwamba tumepata vijana ambao wana uwezo wa kuipambania timu dakika 90, kwamba akihitaji tuzuie tunazuia, tukihitaji kufunguka tunafunguka. Mimi naamini katika mechi 4 ambazo tumecheza katika hatua makundi tumepoteza mechi moja ambayo ilikuwa na wale wa Algeria.
Ndio.
Lakini mimi naamini ile mechi haikututoa sisi mchezoni. Tumekuja tumeshinda hapa, tumeshinda tena na tukaja tukashinda tena mechi ya kwao kule Tunisia, na naamini mechi dhidi ya Vlabo tuna uwezo wa kushinda tena zaidi ya goli 3, kwa sababu mimi naamini wale watakuja kwa ajili ya kuja kufanya attempt ya kuja kutaka kutufunga sisi ili iweke nafasi salama kwenye kundi. Kwa hiyo mimi naamini namna gani kocha amewaona, yeye anajua na anajua namna gani ya kuwapanga, na ndio maana nimempa seo cha saa, kwa sababu saa hawezi kuharibikiwa katika mifumo.
Ndio.
Kwa hiyo maana atajua namna gani ya kucheza na mpinzani wetu ili aweze kupata matokeo. Mimi naamini tukipata sare itakuwa inatusaidia, na tukishinda pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu itatuweka sehemu salama kabisa ya kuelekea robo finali na kutimiza ndoto yetu ya kucheza finali msimu huu.
Watani zenu Young Africans na wao watakuwa dimbani siku hiyo hiyo kuzitafuta alama tatu muhimu mbele ya Al Hilal Omdurman. Kwako shabiki la CAF, namna ambavyo unavitazama michuano hii inavyoenda, unaona Young Africans wakifanikiwa?
Mimi binafsi simuoni akifanikiwa, na uzuri wake Mwenyezi Mungu Bwana anapotaka kupanga jambo lazima anapanga mpango viwili, kwamba siku ya saa 1 kamili kutakuwa siku ya furaha, yani inakuwa kama mtu labda sherehe ya kuzaliwa. Umenielewa? Ikifika saa 4 kamili ndio tunaanza rasmi sasa kilio cha msiba na kupanga rasmi matukio ya kwenda wapi tunakwenda kuzika msiba huo. Kwa hiyo rasmi kuanzia saa 4 kamili ya usiku kuanzia siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 12 ndio rasmi tutakwenda kutangaza msiba. Mimi naamini simuoni mimi Yanga kenda robo finali kwa sababu namna gani mchezo wake anavyocheza na mpinzani wake ambaye anaenda kucheza naye na msimu namna gani walivyokuwa wabovu. Unajua kipindi usajili unakuja hapo walikuwa wanaona ni sahihi zaidi kuokotana okotana na kuliko kwenda kusajili wachezaji ambao wanaenda kushindana nao. Kwamba wao wakajua CAF Champions League sasa sana kombe la Mapinduzi Cup, wakati ile ni CAF Champions League. Lakini pia ndani ya miaka miwili ambao walipita wakapita kwenye upepo mzuri, hawakujua ni nani ambao amewapitisha kwenye upepo. Kwa hiyo maana hiki kitu kimwapelekea wao kutambua thamani ya yale mashindano. Kwa wakawa wanashangilia shangilia. Hata msemaji wao kisemaji chao tumekiona pale airport anamwambia Mediali, Jumapili tutajua kilio. Tukamwambia hapana, Jumapili tutajua kilio. Uzuri wake kwamba sherehe inaanza, msiba unafuata. Kwa hiyo maana sije ukasema oh, sherehe nilikuwa sijashangilia. Kwa hiyo kwenye sherehe tutakuwa wote, kwenye msiba tutakuwa nao. Unanielewa kwamba tutahakikisha msiba wao unakwenda kufika, kwa sababu mtu na alama 4 kwenye mechi 4, ina maana kila alama moja ina maana sasa na mechi moja. Nafikiri magoli hawana hata goal difference. Sidhani kama wana goal difference. Kwa ina maana hii impact yeye moja kwa moja kwenda kushindana na kwenda kushindana. Lakini naamini haya ndiyo maisha yao ya kila siku. Kwa sababu Yanga ana rekodi nzuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ina maana tusishangae, yani haya Yanga ndiyo maisha yao kwa sababu hawakuwahi kufikia zile rekodi ambazo tunazo. Na hii walishindwa kuthamini na kuwa na heshima mtu gani ambaye amekuwa role model. Unajua unapokuwa na role model, yule role model wako ukimdharau lazima utashuka kiwango, kwa sababu utamwangalia tena. Kwa sababu Yanga role model wake ni Simba. Akaacha kumwangalia Simba kwamba namna gani anapambana kwenye mashindano ya CAF, akaamua kujiona sasa yeye role model kwa Simba, na akati anajisahau kwamba mkubwa ni nani kwenye mashindano. Na ndio hiki ambacho msimu huu watakipitia. Na mimi ninaamini zile zile alama 4 walizozipata kwa kibonde mwenzao na ndizo atakazomaliza nazo kundi. Mimi sizioni tena alama zingine wakienda kuzipata. Na kuanzia siku hiyo, si wana tabia alikwenda na masteward airport kwa ajili ya kupokea mpaka waandishi wa habari wanasukumwa na nini. Siku hiyo mimi nilikuwa nawaomba waandishi wa habari baada ya kufungwa kule wale wanacheza Mauritania, baada ya kufungwa Mauritania, yani cha msingi pale kama mnaenda basi vaeni na ngao. Yaani muwe na ngao kabisa ya kujigadi. Mimi ninaamini pale masteward watakuwa karibia milioni 30 kwa ajili ya kumlinda Ally Kamwe asiyojua hata neno moja, kwa sababu itakuwa taifa limeingia kwenye aibu na kwenye msiba mzito.
Clatous Chota Chama amerejea ndani ya kikosi chao. Uone nguvu zinazidi kuongezeka.
Yaani kulegea kwa Chama sioni kama kuna kitu kinaongezeka. Mzee hawezi kubadilika eti kwamba atakachokuwa anaongezeka anakuwa anaongezeka kwenda kwenye uzee. Hawezi kurudi tena kwenye ujana, unanielewa? Kwa hiyo ina maana Chama mimi simuone ambacho kitu anaenda kukibadilisha pale. Na alafu mzuri watu wanashindwa kutambua tu mfumo wa kocha wao mpya, na maana anajisahau kwenye kuzuia. Na ndio maana mimi namuita Side Lama mzaliwa wa Buza. Ushanielewa? Anajisahau kwenye nini? Kwenye kujizuia. Ile timu unapokwenda kushambulia, inashambulia inasahau ku defense nyuma. Kwa hiyo ina maana Yanga nyuma kunakuwa kuko wazi. Kwa mfumo ule utapelekea Al Hilal ya Omdurman kwenda kupata urahisi zaidi ya kwenda kumfunga. Unajua Gamondi alikula goli 2 hapa kidogo, alikuwa na heshima na mchezo kwamba yeye ashambulii tu, anazuia. Unanielewa? Kwa hiyo ina maana yule kocha ambao amempata sasa hizi ni wa kushambulia tu. Mimi simuoni kama anaweza kupata hata matokeo ya aina yoyote kwenye ule uwanja ambao anaenda kucheza pale Mauritania. Lakini pia Ibenge hawezi kuwa kilima kwa wao wao kwa Kuamini kwamba wanakwenda, kwa sababu Ibenge mwenyewe anahitaji kuongoza kundi ili acheze kwa mtu wa nafasi ya pili, kwa sababu unapocheza na mtu ambaye ana nafasi ya pili kwenye kundi, ina maana inakupa yani advantage ya kwenda kucheza ugenini na kuja kumaliza nyumbani. Mimi siamini kama Ibenge anaweza kukubali aanze nyumbani, aanze nyumbani akamalize ugenini, na yeye akiwa anayafahamu yale mashindano. Kwa hiyo cha msingi ndugu zetu, kwa kuwa wameshafeli kwenye mifumo, cha msingi warudi waje kushiriki kwenye ligi na wazee wao, na kwenye ligi msimu huu wamefeli pia. Kwa maana hakuna pa kukimbilia, na wasitafute sababu, wanavuna matunda yao ambao wao wameyapanda kuanzia mwanzo mwa msimu wa ligi na kipindi cha usajili na kelele ambazo walizokuwa wanakipiga. Kwa hiyo hiki ndio matunda.
Shukrani sana shabiki la CAF.
Asante sana.